Wakati huo huo, naibu rais William Ruto ameendeleza shinikizo zake kurai kura za Mlima Kenya na za Ukambani hii leo. Ruto pamoja na vuguvugu lake la Kenya Kwanza wamekita kambi katika kaunti ya Embu na Kitui, huku muungano huo ukisema kuwa ni wakati wa kubadilisha siasa za Kenya na kuondoa siasa za ubinafsi. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Kikosi cha Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Naibu Rais William Ruto kilitua katika kaunti ya Embu ambapo William Ruto aliwaonya viongozi wengine dhidi ya siasa za ubinafsi, ukabila na kugawana madaraka, akisisitiza kwamba siasa hizo zimerudisha uchumi wa Kenya nyuma.
Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja, mwisho akatapeliwa. Mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena, mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe.
Ameendelea kupigia debe ahadi zake za kuboresha sekta ya ukulima wa majani chai, kahawa na miraa iwapo atapata kiti cha urais baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
We will do this economic forum in every county in the Republic of Kenya. Hii economic forum tumefanya hata ndani ya Kisumu, tumefanya hata ndani ya Migori, tumefanya hata ndani ya Homa Bay, because we believe in one country called Kenya. Nyinyi mnanielewa?
Katika kaunti ya Kitui, viongozi hao wa Kenya Kwanza wamehimiza wakazi wa Ukambani kuwapigia kura huku wakisisitiza kwamba wameteseka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kuunga mkono viongozi ambao hawawasaidii. Akizungumza katika eneo la Bondoni, eneo bunge la Mwingi Magharibi, Rigathi Gachagua alisema kuwa kiongozi wa ODM na mpeperushaji bendera wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedhalilisha Kalonzo kwa muda mrefu sana na sasa ni wakati wa jamii ya Wakamba kufungua macho na kubadilisha mkondo wao.
Nyinyi mkifanya makosa, mfuate hii mzee ya kitendawili ya kuzimia kwa upinzani. Mumeumia na yeye miaka mingi ama hamjaumia? Huyu mzee ya kitendawili amejua Kalonzo tangu zamani. Amesema ati aitwe interview kama mtu ambaye hamjui. Ameingizwa pale maswali zaidi ya 80. Ati wewe unaitwa nani? Ulizaliwa wapi? Uko na miaka ngapi? Uko na maoni gani? Eh? Na alijua hata baada ya kuuliza hiyo maswali yote hakuna kitu alitaka kufanya nini? Alitaka tu kumwaibisha na kumtesa na kufanya Kalonzo aonekane kama ni mtu bure. Na sisi tunaambia kitendawili, hata kama huheshimu Kalonzo, labda kwa sababu ni mpole na ni Mkristo na wewe hutaki wa Kristo na ni mfupi, si uheshimu Wakamba wale walikupatia kura miaka hiyo yote.
Hapo awali tulikuwa na majenero kwa military, tulikuwa na mawaziri kata wengine watano wakati wa Kibaki, tumekuwa na mabalozi. Wakamba tumeachwa nje ya serikali. Maendeleo ukienda sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya zimesonga, hapo Ukambani zimekwama. Sasa sisi tukae ndani ya serikali, na sisi tunamwomba Kalonzo Musyoka, tafadhali kuja Kenya Kwanza, tufanye kazi na wewe.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Kitui.